Yohana 1 mstari wa 12. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Kila aliyemwamini amepewa uwezo wa kufanyika, to become. Maanake leo hayupo kitu fulani, lakini anaweza kuwa hicho kitu kwa sababu amepewa uwezo wa kufanyika hicho kitu. Sikia, moja ya zawadi kubwa ambazo Mungu amewapa wanadamu ni uwezo wa kubadili maisha yao, uwezo wa kufanyika kitu ambacho leo hawajawa bado. Unayo nguvu ya kufanyika whatever it is ambacho Mungu ameweka kwenye moyo wako, kama shauku zako za kesho kwamba nataka niwe hivi, nataka nifike pale. Tafadhali kumbuka, nguvu ya kufanyika Bwana amekupa. You have the power to become what you want to become. You have the power to get where you want to get. You have the power to change your life. Usinikadirie kwa nilipo leo, nina nguvu ya kufanyika ambacho sijawa leo. Akina Daudi wanaoanza safari wakichunga mifugo, usimdharau leo ukadhani maisha yake yote atabaki akichunga mifugo. Huyu ana nguvu ya kufanyika. Samueli anapokuja kwa Daudi na kumtia yale mafuta, alichomuingizia ni nguvu ya kufanyika kuwa mfalme. Usimcheki Ibrahim kama hana mtoto. Anapokutana na Mungu, kitu ambacho Mungu anamuingizia, anasema nimekufanya kuwa katika roho, nimekufanya kuwa, nimekuingizia uwezo wa kufanyika baba. And with time, pap, Isaka huyu hapa. What are you talking about? Kila aliyezaliwa na Mungu amepewa uwezo wa kufanyika. Sema tena, nina uwezo wa kufanyika. It's the ability of God in my spirit.